Hapa ni Kigamboni Kibada. Leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inauzwa bei milioni 250. Hii ni neighborhood ya nje kama unavyoona, magorofa, mtaa mmoja mzuri sana. Umeona eh? Hapa ni mita 100 kutoka hapa kuelekea barabara ya lami. Umeona? Barabara ya lami ile pale. Nyumba yetu ni hii hapa. Twende ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa nimeingia getini, geti ili hapa, nyumba ile pale. Kama unavyoona ukubwa eneo ni square mita 1000, umiliki ni hati ya wizara. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba ni mpya kabisa, nyumba ni mpya kama unavyoiona. Ipo mita chache kutoka hapa kuelekea kwenye lami. Kwa hiyo tunaingia ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba ina vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining, public toilet pamoja na jiko, na pia kwa nje kuna servants quarter hii hapa ya chumba kimoja pamoja na jiko la nje. Umeona? Nyumba ni mpya kama unavyoona, ina full paving. Twende ndani uweze kujionea vizuri. Hapa nimeingia ndani. Huu ni mlango wa mbele nimeingia. Hii hapa ni sitting room, umeona? Sitting room ya ukweli kabisa kama unavyoona. Nyumba nzuri. Umeona? Hili hapa ni jiko. Umeona? Jiko kama unavyoona lina makabati ya chini na huu ni mlango wa kutoka nje. Nyumba ni mpya. Hii hapa ni corridor, hiki hapa ni chumba self kikubwa kabisa. Hatuwezi tukaingia kulingana kimefungwa, na hichi hapa ni choo cha public toilet kama unavyoona. Nyumba ni mpya. Umeona? Na hiki hapa ni chumba ambacho ni single. Umeona? Kina feni, na hiki hapa ni chumba ambacho ni single ambao vinategemea ile public toilet. Umeona? Nyumba ni nzuri, nyumba ni ya kisasa kabisa. Hapa ni Kigamboni Kibada. Umeona? Kigamboni Kibada. Kwa hiyo hapa nakutoa mazingira ya nje tena ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Hii square mita 1000. Square mita 1000. Twende nje ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii ndo neighborhood ya nje kama unavyoona. Nimerudi tena nje ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa ni Kigamboni Kibada. Kigamboni Kibada. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.